Mbona shtuka kiasi? Mambo?
Hivi wewe mzima kweli wewe?
Yeah, kwani kuna tatizo gani hapa? Kuna tatizo hapa?
Watu tunatembea na magonjwa. Hapa ningeanguka mimi.
Lakini mbona sioni kama kuna tatizo lolote Samira?
Kwa mstaarabu siku nyingine.
Hebu subiri basi, subiri. Nafikiri kwamba kwa kipindi kirefu hiki kilichopita nyuma utakuwa ombi langu umeshalifikiria eh? Hmm?
Hivi wewe mzima kweli wewe? Ubongo wako unachekecha? Eh?
Yeah, mimi mbona niko okay.
Kweli kabisa ubongo wako unachekecha, unachekecha na unachekecha mambo vizuri wewe. Kila siku ni jambo moja. Sikutaki, sikuhitaji wala unifai. Kwanza jiangalie kuanzia juu mpaka chini. Una haja kuwa na mwanamke kama mimi? Eh? Kwa kipi haswa ulichonacho wewe? Eh?
Lakini Samira, mbona mimi msafi tu mtanashati?
Usmati gani ulionao?
Nisikilize, nisikilize basi. Nisikilize please, nakuomba basi. Subiri basi, subiri.
Ah.
Hebu please. Hebu jaribu kuwa na huruma. Hiyo ni kipindi kirefu kimepita sana na kufuatilia hapo mwenyewe huna hata moyo wa huruma jamani. Please nakuomba, nakuomba basi please.
Iweke hapo.
Please basi nipatie dakika moja tu, moja, moja.
Aya, niweke.
Eh?
Sawa.
Okay. Sasa vipi sasa kuhusu jibu langu?
Siku zingine uwe makini.
Shia hapo. Nimeshakwambia kabisa usitufuatilie na usimfuatilie mwanangu.
Hey, mama amekuwa tena.
Kwanza wewe binti gani usiokuwa na adabu wewe? Wewe mtoto mwenye heshima unaweza ukavaa mavazi kama hao usiokuwa na heshima na adabu wewe? Hivi umezaliwa wewe au umeshuka tu wewe? Eh? Sikiza nikwambie, kuanzia sasa hivi sitaki utembee na mwanangu. Mwanangu nimemlea malezi mema kabisa. Sitaki kabisa alisi hizo tabia zako.
Jamani mama mimi.
Ah, mama nini sitaki, ondoka.
Mama, nataka niongee na Samira.
Umejipangaje? Maana tunajua tumezoea kupata sera za kila mtu, anaanza kumwaga sera, anaongea kwamba nitawasaidia hiki, nitafanya hiki, lakini matokeo yake unakuta kwamba hakuna kinachotokea. Inakuwa ni bla bla tu kwa ajili ya kuchaguliwa tu, anapofika pale anajisahau. Je, kwa upande wako umejipangaje?
Ni kweli kabisa. Lakini mimi nitazungumza mimi kama mimi, kwa sababu watu wengi wameongea maneno yao, wametoa sera zao, lakini mimi Jamila natetea jimbo langu la Mnyamagana, sitakuwa na mengi sana ya kuongea, bali mimi ninachoweza kusema kwamba wananchi wenyewe wanichague mimi, wataona wenyewe utendaji wangu mimi wa kazi. Sitakuwa na mengi sana, ila wanichague kwanza.
Sasa na kitu ambacho nataka uambie Watanzania au watu wako hapa Mwanza, hawa watu ambao wako milimani ambao kama wananing'inia, maana nikiangalia nikipita hapa naona kabisa nyumba zingine ziko kwenye mawe. Mtu amejenga juu ya mawe, alafu sehemu nyingine ukipita unakuta lile jiwe kama nataka lidondoke kwenye nyumba. Sasa hivi huoni kwamba ni hatari? Je, kwa upande wako utawasaidiaje hao wananchi? Kama wewe sasa ukishaingia kwenye kile kiti umekaa.
Mimi sitakuwa ni mtu wa maneno mengi sana kama wenzangu waliopita. Mimi nitakuwa ni mtu wa action tu. Namaanisha kwamba Watanzania wakishanichagua mimi nikaingia pale bungeni, swala kama hilo nadhani wote walioko milimani kule wote watashuka.
Okay, sawa sawa. Sasa Mheshimiwa Jamila, maana sasa utaenda kuwa mheshimiwa kwenye kiti kizuri umekaa pale, lakini sasa kuna swala ambalo kidogo nataka nilijue kwa upande wako. Kwa hawa vijana ambao hata kama leo nilikuwa napita pale nikakuta kijana mmoja anaiba, mwingine kama anasinzia sinzia hivi hivi, hawa kwa hawa soko hili sema vijana kwa ajili unawasaidiaje kwa mama mheshimiwa?
Mimi na tume yangu tutatoa fungu kwa ajili ya kuwaelimisha wale watu. Umeona?
Kwanza wengi wao watakuwa wameshaathirika kwa ajili ya madawa waliotumia, ina maana lazima waende wakatibiwe kwanza, alafu na kuwapa elimu ya kutosha. Kwa hiyo inahitaji pesa nyingi.
Labda swala la uzushi, maanake wengi wao wakiingia pale wanachukua chukua hela za serikali. Vipi kwa upande wako lakini mheshimiwa? Samahani lakini. Samahani kidogo.
Mimi kikubwa tu naomba nimtangulize Mungu anitangulie, kwa sababu swala kitu pesa ni sehemu nyingine, yani ni sekta nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo namuomba Mungu nitakapofika mimi nikakalia kile kiti changu, aniondolee roho zote za yani zote mbaya mbaya ambazo zinaweza zikasababisha nikawa kati ya wale waliokwisha haribika. Yaani mabadiliko sasa, kwa sababu sitatamani kitu cha mtu. Lakini
Nashukuru sana. Swala la uzushi tu mheshimiwa, lakini mheshimiwa, je, una mme au ndio unatarajiwa kuolewa? La uzushi lakini mheshimiwa.
Aha, asante. Ndio mimi nina mume.
Ah, vizuri, unafaa kumbe. Sasa mimi mheshimiwa, na mimi nikuahidi. Kwa upande wangu mimi nimepata kula moja, mke wangu mmoja na mtoto kidogo amekuwa, kwa hiyo usijali kuhusu hilo hapo.
Nitashukuru sana.
Haya mheshimiwa, mimi nashukuru kwa kuiba muda wako, lakini asante sana pia kwa kubali kuhojiana na sisi, asante sana.
Pia na wewe asante.
Nashukuru mheshimiwa. Haya, asante sana.
Karibu tena siku nyingine. Haya, karibu tena.
Mama. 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 Pole sana. Mko sawa? Eh?
Naomba maji.
Maji. Kwanza unakaa wapi? Huko. Basi ngoja nikufanyie msaada wa kupeleka nyumbani, afu maji nitakununulia mbele. Sawa.
Mama, kulikoni?
Baba, hapa ndo nyumbani.
Naenda nyumbani.
Twende hospitali.
Na huyu ndo binti yangu.
Mama, twende hospitali.
Ngoja kwanza niangalie hali. Hamna shida. Karibu baba nyumbani.
Asante mama.
Karibu sana.
Mama, uko sawa lakini?
Niko sawa. Wala usiwe na wasiwasi. Baba, karibu basi ndani.
Asante.
Karibu mwanangu.
Poa. Mzima. Hivi mpenzi wangu, tokea juzi nimekutumia message, mama anaumwa, na kupigia simu yangu hutaki kunipokelea. Leo hii unanipigia unaniambia mimi mzima. Hivi kweli kutakuwa kuna uzima? Ubize, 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 ubize upi tena mpenzi wangu? Hivi angekuwa kweli mamako mzazi anaumwa ungeshindwa kuja kumwona? Sio hivyo mpenzi wangu. Kwa hiyo lini unakuja kumsalimia mama? Ah, utakapojisikia.
Haya basi, marahaba za kazi.
Salama tu.
Sasa mama, mimi naenda. Ngoja niwaache niwahi nyumbani mara moja.
Nashukuru sana babangu. Samira, nishukuru kijana kaletea matunda leo. Naletea na pesa kidogo za matumizi.
Lakini mama, sioni sababu ya kunishukuru kiasi chote hicho.
Baba, lazima nikushukuru kwa sababu kwa dunia sasa hivi vijana kama wewe ni kidogo sana wenye moyo kama wewe. Yaani nisiposhukuru kidogo na kikubwa vile vile sitashukuru.
Sawa. Sawa.
Sasa Samira, basi msindikize, mimi naenda zangu ndani hivi. Baba, haya bwana, safari njema.
Mama. Haya mama, basi ugua pole.
Haya, asante.
Lakini tupo pamoja.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Haya. Haya.
Steve, naona niishie hapa.
Hapa. Mimi nifikiria kwamba mtanipeleka mpaka kule.
Hapana, si unajua mama ni mgonjwa afu nimemwacha peke yake.
Sawa, lakini usisahau ile swala basi ya kumleta mama hospitalini kule.
Sawa. Haya, bye.
Vipi kuhusu ile ombi langu?
Ukidhania hizo pesa zako na hayo matunda yako nampelekea mama yangu ndo utanipata mimi, hilo sahau.
Sasa hapa swala la matunda imekuja vipi? Matunda simeamua tu kuleta hapo nyumbani. Kwani wewe ulinituma? Simeamua mwenyewe hapa.
Kama unaweza, tunaweza tukawa mabest. Kama haiwezekani, basi.
Asante kwa huduma yako.
Samira. Sasa hapo unafanya nini?
Mambo vipi?
Hapo unafanya nini hapa?
Hamna mshikaji wangu. Da, unajua kwa mshikaji namwangalia angalia.
Mimi nikafikiri kwamba wazee kwamba wazee ndio kwamba wanawake ndio wambea, kumbe hata wavulana kama nyewe wambea.
Hapana mwanangu. Mimi nilikuwa napita njia kuna mshikaji nilikuwa namwangalia. Ni mademu kumbe unakuwa mpole kishenzi mwanangu. Vipi shemeji nini?
Wewe unaonaje?
Mimi naona kama shemeji.
Hivyo.
Ah, hongera mwanangu. Eko eko.
Sina haja ya wako. Wewe binti, nilikuambiaje? Nimekwambia sitaki nikuone hapa nyumbani kwangu.
Mama, nimekuita huko nje tunazungumza mama yangu.
Wewe, shika adabu yako binti. Mimi sitaki wewe rafiki wa mwanangu. Binti gani muuni kama wewe? Angalia jinsi ulivyovaa mavazi, vikuku mguuni, nguo fupi. Sitaki wewe rafiki na mwanangu. Mwanangu nimemlea malezi mazuri. Unaona na mavazi yake yalivyo. Kwa hiyo sitaki na sikutaki, ondoka hapa nyumbani kwangu. Samani kitu sasa, ondoka. Angalia mwanangu mavazi anayovaa. Nimemfundisha adabu.
Mama.
Hebu ondoka mama, kitu gani na wewe, toka hapa. Ah, nenda. Tena sitaki kukuona tena hapa nyumbani kwangu. Alafu na wewe. Au nawe unataka uige?
Mama ni nzuri,
Wewe mwenyewe unaona ni msichana, huyu msichana ni msichana.
Sasa mimi lakini kipindi
Mimi sio kwamba namchukia, namchukia kutokana na vitendo vyake. Wewe mwenyewe unavyoona mavazi anavyovaona alizika nayo.
usimhukumu mtu mama kwa mavazi yake.
Namhukumu kwa sababu ni mimi nimeona ni mtoto, lakini pamoja na hayo mimi ananiuzi kutokana na tabia yake. Au unataka uige na wewe?
Lakini mama, inawezekana mimi nikawa navaa hivi lakini tabia zangu zikawa ovyo mama.
Hata ukivaa hivyo na mimi nitakutenda. Sasa sikiliza nikwambie. Sitaki tena nimuone rafiki yako hapa nyumbani, kwa sababu atakufundisha tabia mbaya mwanangu. Siku nyingine nikimuona tena hapa, kitendo utakachokufanya utakaa usahau. Mimi sitaki pumbavu pumbavu namna hiyo. Mimi nenda zangu na nitafanya shughuli zangu sasa hapo.
Ndio hivyo mitikasi pia shughuli, unajua.
Naelewa, ila mwanangu unakausha kishenzi yani.
Umesikia Dami?
Eh mwanangu.
Bwana mimi nakuacha hapa mshikaji wangu.
Da, fresh.
Kwa sababu mida yenyewe ishakuwa mida ya kufuturu huyu mwanangu. Ngoja nikawahi kufuturu na wewe kawahi kufuturu.
Poa mwanangu, mimi nawahi, si unajua toka asubuhi nimekuja kitambo sana tujaonana.
Sasa Brother Lufingo hivi yuko wapi Brother Lufingo?
Eh mwanangu. Brother Lufingo bana aliniaga anaenda Dodoma. Si unajua bunge lilivyoanza hivi anapiga piga mzigo kule.
Oh, anapiga mzigo gani?
Bule ameenda kupiga piga habari.
Yaani kumbe yule brother mwandishi wa habari.
Ah, mwandishi habari mzuri sana hapo wa zamani sana mwanangu.
Si.
Eh, kwani ulikuwa hujui?
Sasa sijapata taarifa hizo. Angalia bonge la nchi mwanangu.
Vipi unauza ni?
Sio nauza, hebu angalia picha hizi mwanangu. Nimekuta mjinga mjinga fulani na demu wake mwanangu.
Usisamira wewe.
Sasa ndio huyo hapa, angalia angalia.
Na mwanangu jamaa anajipenda kweli huyo, anamjui vizuri Lufingo eh.
Ah, bwana mimi namhurumia sana ujue mshikiaji.
Mungu atapotea muda si mrefu, ni dakika 0.
Unajua mimi namuonea huruma.
Alafu Lufingo mwanangu aliniambia ana malengo kishenzi na odemu yani.
Hata mimi nalijua hilo.
Da, huyu jamaa tamaa zake tu anataka amharibie huyu binti wakati yeye katulia na brother Lufingo.
Sasa nifanyaje?
Wewe fanya hii simu umejiungia WhatsApp.
Ipo WhatsApp kila kitu.
Fanya mpango umrushie mwenyewe Lufingo hapo mwandikie.
Ah, mwanangu mimi namuonea huruma yule mshikiaji mwanangu.
Ah ah, ujue Lufingo na Samira wale wana malengo.
Ah,
Kwa hiyo jamaa wewe kama kaamua tu kumpenda Samira ni katamani tu.
Dami, mimi namjua brother Shaba nje nje.
Wewe mtumie mwanangu, mtumie hizo picha.
Basi haina noma mwanangu, mimi nitafanya hivi.
Itakapokuwa utaniambia basi.
Poa bwana, ngoja nikawahi kufuturu mwanangu. Haina baya.
Hivi umeshindwa kuniita kote kwa kuja kunipa kweli?
Sikia ujue kuita hapa kwamba na mazungumzo ya muhimu sana kwako.
Hey, aya, mazungumzo gani tena?
Ambacho nimekuitia hapa ni kuhusu rafiki yako Samira. Samira anampenda sana.
Samira. Hivi Steve, umekosa wanawake wote mpaka Samira? Eh?
Lakini moyo wangu unampenda yeye.
Hivi niangalie juu mpaka chini. Eh?
Samira tu Samira. Kwani mimi sikufai?
Embo, ujue kiukweli kabisa Samira ni chaguo la moyo wangu na moyo wangu unampenda sana. Ujue wazungu wanasema kwamba opportunity never come twice.
Da.
Unaona? Sasa na mimi wakati nimekuona hapo nikaona kwamba wakati wangu ndio huu. Sasa mimi ningekuona wapi? Namba yako ya simu sina.
Ina maana una vitu vingine vya kuongea huyo Samira Samira.
Ningekuona wapi?
It's Samira unakuja hapo una Samira.
Wewe ushawahi kupenda? Ushawahi kupenda?
Ah.
Ha? Ushawahi kupenda?
Sijibu mwenyewe, si unalojibu mwenyewe. Au hujui.
Sasa yani mimi yani kwamba yani ule ukweli yani kutoka moyoni mwangu nampenda sana. Yaani sasa mpaka hapo unaweza shangaa nadondoka hapo kwa sababu yake.
So,
Fanya mpango.
nikuunganishe na Samira.
Au uwezo wako nishaona.
Eh?
Usemi funguka wewe nishaona. Subiri.
Yaani mimi hapa umefika kwa kweli. Hapo.
Oh, sasa wewe subiri.
Hapo tena mbona? Si unataka tu Samira? Ah, mpaka uhesabu na wewe.
Shika laki moja.
Ah.
Fanya mambo basi. Ha? Jo, nimetoa hivyo maana najua kwamba mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo nimeona kwamba hapa nikupa hivyo mambo yanaanza kwenda.
Sasa siku nyingine ukome kuniita maeneo kama haya. Afu ukome kuniambia vitu kama hivyo.
Acha maneno bwana.
Mimi nafikiri unaniita huku unakuja kuniambia vitu vya maana, kumbe vitu vya kijinga kama hivyo.
Hela yangu umechukua bado nikome. Kwa kazi unafanya ufanye.
Ukome. Ukome.
Unafanya lakini.
Sina fanya nimekwambia nafanya.
Hao ndio maneno sasa. Hapo gonga. Maliza bwana, najua sinajua bwana da. Nitadondoka jamani hapa. Eh? Sasa hapa jeuri yake kwisha. Ngande.
Jamani. Jamani.
Aha, niambie.
Asante.
Nywele zako zime jicho si
Pole.
mambo yote. Unajua hii kwa special yako. Na imekupendeza? Niambie.
Ah, nikamisi mpaka yani nasikia joto.
Wewe. Sio unaniita baby baby baby. Unasikia mimi mtoto. Niita kifika.
Amna mtu hospitali kinga.
Kweli.
Sio kwangu baby. Tuna mdogo.
Mtoto mdogo. Usiniite mtoto mtoto.
Toto.
Mtoto.
Toto. Ja. Baby. Toto. Toto toto. Toto.
Mm. Mm.
Kidogo.
Mm. Mm. Ah.
Yangu.
Ndio.
Nani penzi lako tamu.
Kweli. Jamani. Miezi mingi mbona midogo?
Ah, miezi minne midogo.
Ah, sita hivi.
Nitakupa kikonga.
Kweli. Mm. Haya bwana.
Sasa.
Pendeza.
Asante.
Mm.
Oh, uji wangu.
Eh? Mm. Mm. Jamani, ah, kumbe ndio zilizokununulia. Mm. Haya, hazitoki basi. Akiguswa. Mm. Sijali. Jamani. Nimeshiwa fimbo.
Nataka kufanya surprise.
Haya, twende.
Funga macho.
Ah, macho hayo nafanya hivi.
Ah, sitaki funga macho.
Ah.
Big surprise.
Okay. Aya. Tunda limeiva ilikuwa nimalize kabisa jamani.
Wewe nao unajifanyaga basi mtoto wa malaika ya vipi? Changamka mjini hapa. Nishakuhadisia mara ngapi mimi kwenye simu? Leo nikakuita kama rafiki yangu, ndugu yangu kipenzi, nikwambie. Kubali yule, utaendesha gari wewe. Tembea kwa miguu mpaka utavimba miguu yote, nakwambia mwaka huu. Nani? Hivi ukiniangalia juu mpaka chini mimi Steve. Utaishiria tu kukaa huko, tembelea magari.
Nyumba nzuri kama ghorofa hivi. Shauri lako nakwambia mjini hapa.
Yaani hadi umenifanya nimepaliwa. Hivi shoga yangu, nilikuona una akili timamu, kumbe wewe mjinga eh? Hivi mimi ndio kuniambia habari za mpuzi eh?
Swala langu ni la kijinga kweli? Eh? Hili swala la kijinga. Unakula michipsi, unavaa vizuri, unatembelea gari nzuri. Mwisho wa siku unakaa kwenye ghorofa.
Ah? Sikia nikwambie, siku nyingine kama una ishu za maana usiniite.
Yamekuwa hayo.
Kwenda.
Tunaambia kuhusu hilo. Mjini hapa.
Samira, nikuulize kitu mwanangu.
Niulize mama.
Unajua mwanangu, hakuna mzazi yeyote anayependa mwanae aishi hivi bila kupata mchumba au mume. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa nataka nikuulize mwanangu, mpaka umefikia umri huu, sijui kusikia hata siku moja unaletea posa eh, una matatizo gani?
Hamna mama. Mama, si bado muda, utazisikia tu hizo hodi.
Itakuja lini? Mpaka umefikia umri huu unasema litakuja posa, au umerogwa mwanangu eh? Sijui kama una matatizo gani. Unajua mimi ninahamu sana mwanangu uolewe na mume na mimi nipate wajukuu, lakini mpaka sasa hivi mwanangu sijaona dalili yote ya mtu kupiga hodi hapa.
Hapana mama.
Pamoja nayo, lakini mimi ninahisi au mwanangu utakuwa msagaji wewe.
Mama,
Sio mama, kwa sababu mpaka sasa hivi sioni mchumba wala nini, na marafiki zako ajabu ajabu kama yule siku ulikuwa unamtetea hapa.
mama, mambo mazuri hayataki haraka.
Hapana, mimi nataka nikuulize, na hiyo pete uliovaa ni
Hamna mama.
Niambie mwanangu kama una matatizo, maana naona kimya mpaka umefikia umri huu. Mwanangu mzuri, tabia zako nzuri, nimekulea vizuri, eh? Una heshima kweli kabisa. Wewe kukosa mchumba kuja kupiga hodi hapa nyumbani
Mama, wakati utafika, wajukuu utawaona, na mkwe wako utamuona mama.
huo wakati mpaka sasa kila siku wakati gani? Maana miaka inaenda sasa. Au una mkosi mwanangu, nikupeleke kwa babu yako kidogo akusafishe.
Ah, hamna lolote.
Sasa lini atakuja huyo mchumba mimi nimuone?
Bado mama, bado tunatafuta.
Wewe ni wa kutafuta au unatafutwa? Kweli wa kutafuta mwanangu, una kasoro gani mpaka utafute wewe wachumba? Na wakati wa chumba ndio wanatakiwa kutafute wewe.
Watakuja tu mama, atakuja mkwe wako utamuona.
Mimi napenda iwe hivyo, maana na mimi nimeshachoka kwa kukuangalia tu, nataka wewe na kwako na mimi niwe nakuja kule kwako kidogo. Na hamu leo kwa mwanangu naenda, sio kila siku tunaangaliana tu kweli mama.
Usijali.
Nitashukuru kama ikiwa hivyo.
Ah, mama.
Sio mama kweli.
Mama umeniamulia.
Sio nimekuamulia. Wewe unafikiri napenda unavyokaa hivi hivi kweli bila hata bila mchumba? Wewe sasa hivi ungekuwa na mume. Lazima niongee mwanangu, nasikia uchungu sana. Mpaka nahisi labda umerogwa. Una nuksi, eh?
Halo. Niambie. Hapana. Nilikuwepo tu nimetoka kidogo. Niko mbali. Haya, poa.
Oji.
Karibu. Ah, Debora. Mama huyo. Debora huyo.
Mimi huyo.
Niambie Debora.
Safi vipi?
Mambo vipi? Mbona kama mbali unaniogopa?
Poa mzima.
Sio hapa bwana.
Hamna. Nawe.
Naogopa. Niambie.
Poa mzima.
Poa.
Za hapa.
Ah, Hapa bwana nzuri ndogo.
Kwani
Yaani mwezi hadi mwezi au mwaka, baada ya mwaka kuisha ndo nakuja. Eh?
yaani tatizo ni kwamba siku nina majukumu, nina ndoa.
Eh. Ah, ndoa kumbe.
Na ndoa mwenzangu.
Haya. Sasa pale mwana mzee na kutafuta mguu nini tena?
Da, ajali.
Ajali.
Ile gari yake ile iliharibika sasa anakuja siku.
Haya. Ah ah. Boda boda ndugu yangu ndio wimbo wa taifa, boda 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 taksi. Na wewe mwenyewe kajizoea boda boda tena.
Ndio hivyo sasa, ningefanyaje? Ndio hiyo umemweka kitandani sasa hivi.
Haya. Haya bwana, mimi najua ujio wako ni kwa ajili ya nini. Sasa kabla sikupa hela, mwambie mzee umeme hapa unasumbua. Wengine unawaka unazima.
Ah.
Sasa ile swala ni kubwa. Wakati tujui kwamba tatizo linakuwa kwenye mita au kwenye nguzo. Sasa katika pesa nitayokupa, mkumbushe mzee aende tarehe kwa ajili ya kurekebisha.
Najua nipanusu.
Ah, hapana, sikupe nusu, nakupa yote.
Asingenielewa. Sasa usiogope, mimi nitaongea naye.
Nakupa yote. Sawa.
Kwa hiyo.
Haya. Basi mwanangu chukulie.
Poa. Poa.
Haya.
Unaweza kunipa sababu ya kunifunga?
Hivi wewe unaweza kuniambia alokuruhusu kukalia hichi kiti ni nani?
Nisikize nikwambie dada yangu, siku nyingine unapokuwa unaingia ndani afu kakuta watu jaribu kuwa
Nyamaza! Wewe ndio dada kuchukua wanaume za watu, si ndio? Hivyo umezunguka kote huko, umekosa wanaume kwa nini ndio mwanaume, si ndio? Eh? Wewe mwanamke wa ajabu sana wewe. Ukome kufuata wanaume za watu wewe.
Ah, Samia.
Hapa ndo kazini. Naongea na hapa ndo kazini. Hapa ndo kazini nakuuliza. Eh? Mwanaume gani wewe? Mbona na mimi uko na mimi unakosa, lakini uko nayo mara kama unapata. Naomba.
Hapana Debora, usifanye hivyo kwa sababu mimi najua ni mtu makini sana. Sasa ukitaka kufanya hivyo ni kama naye labda una hasira.
Hapana, sina hasira, sina hasira.
Eh? Eh? Lakini naomba unisamehe mimi. Sawa.
Jali.
Hii hapa.
Wewe. Samira. Nini? Nini kinachokuuliza? Eh? Samira. Una matatizo gani? Samira. Mbona unanichanganya mwanangu? Niambie basi kinachokuuliza ni kitu gani? Samira. Nini sasa uniambie mamako? Kipi kimekupata? Una matatizo gani? Hebu niambie basi mwanangu nijue. Eh? Samira. Eh? Mama. Nini? Eh?
Kipi kinachokuchanganya sasa mwanangu? Samira. Niambie basi mama, ni nini tatizo? Ai, alo. Nani? Njoo huku Samira. Naomba njoo, Samira ananichanganya huku njoo Samira. Halo. Kwa nani wewe mwenzangu? Ah, Steve. Afadhali babangu, naomba njoo babangu, yaani huku nani mwanangu amechanganyikiwa, sijui tu ana tatizo. Naomba baba njoo nisaidie chonde, naomba. Baba. Fungua basi Samira, jamani, unafanya nini huku mwanangu jamani? Samira fungua. Samira. Fungua basi mwanangu jamani, unataka kufanya nini sasa Samira jamani, mbona uniambie? Fungua basi Samira jamani, unafanya nini huku mwanangu jamani? Samira fungua.
Pole.
Samira. Samira. Fungua mlango basi, nini ambacho kinakusibu mwanangu kufunga mlango?
Kwa nini?
Sijui kuelewa.
Mchumba jini gani?
Mama,
Samira. Samira. Samira.
Samira.
kwani mama kuna nini hapa?
Mama, kuna nini?
Hebu naomba mnisaidie kumuuliza. Yaani
Samira nini? Eh? Maana huko mimi nimetoka mibiki mama, sielewi wala lile wala hili.
sijui tatizo ni kitu gani.
Samira mama kwa fresh jamani. Samira mama ni mgonjwa. Ha? Hii jamani spiti ya uchumba kabisa hii.
Sasa ipete ndio nini sasa? Hii ndio aliyokupiga hii. Eh?
Wewe Samira. Hebu niambie, pete na nini?
Hebu mama ngoja kwanza. Mimi shoga yake hata sielewi hiyo pete. Lini kavishwa?
Tunaomba tuambie hiyo pete ya nini? Ya majini au ya nini?
Pete ya nani tena hiyo? Maana hii pete inaonekana kama uchumba mama kwa kweli. Sasa hapo mimi hata sielewi. Hebu nieleze kabisa.
Sasa huo uchumba mwanangu, uchumba umeposwa na jini na nani? Maana sikuelewi, mimi sijawahi kuona mwanamume hata siku moja hapa. Eh? Tuambie chanzo pete nini?
Mama ya mchumba wangu.
Mchumba? Wewe una mchumba? Makubwa. Hayo mchumba alienda kukuposea wapi? Sijamuona hata siku moja uso wake hapa. Mchumba gani huyo ambaye uliokuwa naye ambaye unajiposa wewe mwenyewe, mnajivishana pete wewe mwenyewe bila kuja hapa nyumbani kwangu mimi nikamuona? Unamwacha kijana mpole, mstaarabu, mnyenyekevu. Umepandisha mashetani.
Muda na mimi uko naye na mimi unakosa, lakini uko naye mara kama unapata.
Samira, umerogwa?
Mama, wakati nakuja hapa nimefikiri kwamba akang'atwa na nyoka. Kumbe sio ya pete ile mama. Kwanza kabisa napenda kukushukuru kwa kuitika wito wangu na kufika sehemu kama hii. Naomba nikwambie kitu kimoja, kwamba ukinipenda mimi, ukinipa nafasi mimi, elewa kwamba nitakuwa umempa nafasi mtu mmoja ambaye anafahamu nini maana ya kupenda. Na kuahidi kwamba nitakupenda kwa moyo wangu wote na hakuna mabaya yoyote ambayo itajitokeza. Tafadhali
Steve, niko tayari kuwa na wewe.
Kweli
Ndio. Nimekusumbua kwa muda mrefu. Umekuwa mwanaume wa kunijali siku zote ninapokuwa na shida. Mama yangu ameumwa, umekuwa karibu na mimi Steve. Nashukuru kwa hilo. Ila Steve, nimeshaumizwa sana. Naomba usije ukaniumiza.
hakuna kitu kama hicho ambacho kitajitokeza kati yetu. Nitakuwa mkweli kwako na mwaminifu,
Nitashukuru kwa hilo Steve. Nimeshachomwa na msumari, sitaki unichome tena.
lakini sidhani kama kitu kama hicho kitatokea. Yeah.
Sasa mimi nimefanya nini?
Unasumbua watu sana.
Wewe unakimbia nini? Mimi sijakimbia kitu.
Ulikuwa unakimbia wewe ujinga brother.
Ulikuwa unakimbia nini?
Wewe unajidai Kwa nini unakimbia?
Mimi sijakimbia kitu. Mimi sijakimbia kitu jamani.
Kwa nini unakimbia? Huyu awe fundisho hapa mtaani.
Ah, tulia, fanya kitu jamani.
Tulia tulia.
Jamani, please, naomba.
Mbona unaongea sana?
Jamani, msifanye chochote. Wewe mwache.
Brother, wewe unaofu sana brother.
Mwache, wewe mwache. Njoo. Jamani, msifanye chochote jamani. Huku wewe.
Asante pumbavu, bado unaleta dharau.
Unasema jamani, msifanye chochote please, naomba please jamani.
Unaleta dharau, unatoa ruhusa hata asante useme. Unaona kabisa umekosea alafu unajidai kwamba unang'ang'ania.
Msiniue. Msiniue. Wewe.
Brother, wewe tumfundishe adabu.
Ah, mwache. Tatizo wake baba, kwenda, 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 kwenda.
Brother, kama tunamaliza kabisa.
Hamna haki ya binadamu, si unajua?
Mama! Mama Samira!
Nayo na makelele
Mama!
makubwa. Nini tena? Mbona umefurahi hivyo?
Mama, Steve!
Steve? Ana nini? Sasa ongea basi, Steve ana nini mama? Eh?
Otea.
Sasa niotee mimi sijui niote kitu gani.
Otea, otea, otea.
Naona unanipa mtihani mwanangu. Mimi nitaotea kitu nisichokijua.
Steve anataka kunioa.
Wow. Nasema kweli?
Sasa wewe tukalalamika mkwe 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 mkwe.
Mungu mkubwa, nini nilikuwa nampenda yule mkwe. Nimefurahi mwanangu.
Nimefurahi sana.
Kweli mama. Kama umefurahi unanipa zawadi gani?
Zawadi yangu mwanangu. Furaha jukuu.
Twende basi.
Ah, bye. Hata kinywaji?
Tuagizia ndani.
Ah, sio hivyo, japokuwa mimi nimekumisi na miezi 6 sasa.
Steve. Huyu ni nani? Steve, naomba niambie huyu ni nani? Steve, nakuuliza huyu ni nani na unafanya nini hapa?
Au sikilizani. Naomba usituharibie siku. Leo ni siku yetu nzuri ya mimi na mpenzi wangu Steve.
Leo ni siku nzuri ya wewe na mpenzi wako. Vipi kuhusu mke wako? Nijibu Steve, na mke wako vipi?
Mke wake yupi tena na kati mimi niko hapa?
Steve, naomba mwambie ukweli huyu ni nani? Naomba mwambie ukweli huyu ni nani?
Hivi wewe mwanamke mzima una wanaume wangapi? Eh? Una wanaume wangapi wewe? Kila panya utakayemuona ni wa kwako, si ndio? Jiangalie juu mpaka chini. Una haja ya kuwa na handsome boy kama Steve.
Steve, naomba mwambie ukweli huyu ni nani?
Sikia auntie, nimeshakwambia leo ni siku yangu nzuri ya mimi na mpenzi wangu hapa nyuma yangu. Kwa hiyo chukua time yako, nimekuachia yule, mchukue. Okay? Na huyu siwezi kukuachia.
Hapana. Huyu ni mke wangu.
Ese, Steve, usichanganyie habari. Mke wako kivipi? Auntie, umeona ndoa mbili? Sikiliza Steve. Unamwona huyu mwanamke hapa nyuma yangu? Ndio nilomfumania na mpenzi wangu.
Umesemaje hapa?
Steve, huyu hapa nyuma yangu ndio yule mwanamke niliyomfumania na mpenzi wangu.
Huyu umemfumania? Kumbe amefumania alafu anakuja hapa anakuja kumbe amefumania, si ndio?
Dada. Dada samani. Sikuelewi. Ni umenifumania wapi? Lini? Saa ngapi?
Ha.
Wewe usitofahamu.
Nisikize kwambia dada. Nilifuata kodi yangu na sikufuata mwanaume wako, tunaelewana? Ile ni mali yangu, lela kuchukua kodi yangu.
Mbona ulinijibu vile?
Nijibu kutokana na maswali uko unaniuliza.
Ina maana unataka kusema yule sio mpenzi wako?
Sina mahusiano naye yoyote mimi wa mwanaume wako.
Sorry auntie.
Steve. Steve, unanichukuliaje Steve? Eh? Kitu gani ambacho upati kutoka kwangu mwanaume? Nakuza nini ambacho sikupi Steve?
Sikiza basi mke wangu. Hebu tutoke hapo basi. Tuongee nyumbani.
Nisikize ni kwa wewe, yani wewe unanijua mimi nitapiga makelele kwa sasa hivi. Yaani hiyo tabia yako Steve
Nisikilize basi. Nisikilize basi. Tuongelee basi nyumbani.
Nisikize nikwambie Steve. Hizo tabia zako tayari zimeshanichosha. Na nilikuwa nakwambia mara ngapi kuhusu mwanamke?
Basi nyamaza basi.
Nilikuwa nakwambia mara ngapi? Dokta mzima una azi yako. Unakuja kukaa sehemu kama Steve hapa.
Mke wangu nisikilize.
Steve, nilikupenda, nilikuheshimu na nilikuthamini kama mume wangu. Steve, mimi natongozwa sana huko barabarani. Kwa nini nakatalia? Kwa sababu nakupenda na nakuheshimu mume wangu. Sasa nisikize nikwambie, maamuzi nitakayochukua ni mazito sana.
Mke wangu ndio maana nakwambiaje tukaongelee nyumbani.
Tukaongea nyumbani eh? Tukaongea. Unataka tukaongelea nyumbani si ndio?
Eh.
Sasa nanyanyua mguu wangu hapa. Naomba uende huko huko kwa mara zako. Sitaki nikuone nyumbani kwangu mbwa.
Naomba unisamehe. Na nakuahidi kwamba kama ukinisamehe sitokukosea tena. Nitakuwa mkweli kama mwanzo wa uhusiano wetu. Mke wangu, nisamehe. Nakumbuka kwamba aombaye msamaha kwa dhati huwa anahitaji kusamehewa.
Nimekusamehe Steve wangu.
Umenisamehe? Mke wangu, nashukuru kwa kunisamehe.
Nakupenda sana Steve. Na sikuwahi kufikiria kama ungefanya kitendo kama hicho.
Mke wangu, lakini ni shetani tu kanipitia.
Najua shetani amekupitia. Kwa kuwa nakupenda. Na nipo tayari kusamehe mume wangu. Na nimekusamehe kwa moyo mmoja. Samehe mume wangu. Kuwa na amani.
Niwe na amani.
Nimekusamehe na nakupenda sana.
Mke wangu, hata mimi nakupenda.
Wewe ni mwanaume pekee katika maisha yangu. Sifikiri kupata mwanaume mwingine zaidi yako. Nakupenda Steve.
Asante sana mke wangu.
Na shetani anakupitia wewe. Na mimi natakupitia tena katika maisha yako. Lakini sipendi usaliti.
Na kweli. Sasa.
Hello. Sikiliza malaya. Tayari nimeshamuua mbwa wako. Nipo mtaa pili toka hapo nilipokuta siku ya nyumba namba 9.
Hongera, umeua eh?
Nilikuwa nasubiria wewe.
Askari polisi kutoka kituo cha kati. Unahitajika.
Nilikuwa nasubiria wewe.
Dada. Chap.
Unajua ni vipi kwa kuna usalama?
Upo upo. Pita. Changamka.
Sikufikishi mbali. Mwisho wangu hapa. Unajua nimemwacha tena mama ndani. Sasa kwanza hapa nina ubuyu. Yaani huko ndani nilikuwa nashindwa kuongea kwa sababu ya mama.
Umbea gani tena huo?
Si Steve.
Steve? Ah, nige basi wewe umbea.
Yule Steve ni mnyama
Tena?
wala sikutarajia shoga yangu. Kumbe Steve ana mke.
Eh? Steve.
Shoga yangu, sio kufumaniwa huko.
Twende basi.
Ah, bye. Hata kinywaji.
Tuagizia ndani.
Ah, sio hivyo, japokuwa mimi nimekumisi na miezi 6 sasa.
Steve. Huyu ni nani? Steve, naomba niambie huyu ni nani? Steve, nakuuliza huyu ni nani na unafanya nini hapa?
Au sikilizani. Naomba usituharibie siku. Leo ni siku yetu nzuri ya mimi na mpenzi wangu Steve.
Leo ni siku nzuri ya wewe na mpenzi wako. Vipi kuhusu mke wako? Nijibu Steve, na mke wako vipi?
Mke wake yupi tena na kati mimi niko hapa?
Steve, naomba mwambie kweli ni nani? Naomba mwambie ukweli huyu ni nani?
Hivi wewe mwanamke mzima una wanaume wangapi? Eh? Una wanaume wangapi wewe? Kila panya utakayemuona ni wa kwako, si ndio? Jiangalie juu mpaka chini. Una haja ya kuwa na handsome boy kama Steve.
Steve, naomba mwambie ukweli huyu ni nani?
Sikia auntie, nimeshakwambia leo ni siku yangu nzuri ya mimi na mpenzi wangu hapa nyuma yangu. Kwa hiyo chukua time yako, nimekuachia yule, mchukue. Okay? Na huyu siwezi kukuachia.
Hapana. Huyo ni mke wangu.
Ese, Steve, usinichanganyie habari. Mke wako kivipi? Auntie, umeona ndoa mbili? Sikiliza Steve. Unamwona huyu mwanamke hapa nyuma yangu? Ndio nilomfumania na mpenzi wangu.
Umesemaje hapa?
Steve, huyu hapa nyuma yangu ndio yule mwanamke niliyomfumania na mpenzi wangu.
Huyu umemfumania? Wewe kumbe amefumania alafu anakuja hapa anakuja kumbe amefumania, si ndio?
Dada. Dada samani. Sikuelewi, ni umenifanyia wapi? Lini? Saa ngapi?
Ha.
Wewe usitofahamu.
Nisikize kwambia dada. Nilifuata kodi yangu na sikufuata mwanaume wako, tunaelewana? Ile ni mali yangu, lela kuchukua kodi yangu.
Mbona ulinijibu vile?
Nijibu kutokana na maswali uko unaniuliza.
Ina maana unataka kusema yule sio mpenzi wako?
Sina mahusiano naye yoyote mimi wa mwanaume wako.
Sorry auntie.
Steve. Shoga yangu mmeacha nicheke mimi ninenepe. Na pete yote ya uchumba iliyokuvalisha shoga. Sasa kazi unayo.
Hapa ninacho.
Maji umemwaga hayazoleki. Mimi nakuachia nayo mikono. Ila shoga yangu mimi kwa kweli Steve kwa sijui kama ana mke.
Tuachane na hapo. Hapa ninachokiwaza niende kwa bwanangu Lufingo nikamwombe msamaha.
Lufingo. Shemeji. Manake shoga yangu umenivuruga mwenyewe humu afu tena mimi nikaingilia mapenzi yenu. Haya nitaanzaje kuingia mimi kwa Lufingo pale yule shemeji yangu mimi naifahamu yule. Mimi kwa kweli hapo.
Mbona kwa Steve unaweza kuingilia? Au ndo rafiki mnafiki? Eh?
Sikio.
Unapenda watu wakiwa na raha zao, wakiwa na shida, au la kwako ulikuwa ni pesa kule ufanikiwe, si ndio?
Mama, yaishie hapo hapo. Tena naomba unikome. Sawa?
Sasa jibu moja. Unanienda kuniombea msamaha au uendi? Ili nijue niko na rafiki wa aina gani.
Shoga yangu bwana.
Kwa Lufingo. Nitaenda nitafanyaje? Kwa sababu tumekoroga wote. Lazima kusaidia. Sasa leo tulikuwa tunajizungusha nini?
Aje mimi jamani.
Mwenzangu ndio hivyo. Sasa tufanye fanye hapa. Kesho tutie guu.
Haya shoga yangu.
Nikaeke sura si ndeka sura ukauzu huku maana mchamba yule mwanaume. Na bora hata ajui mambo ya Steve huko. Maana angejua mambo ya Steve si ningeumbuka mimi. Kwa hiyo shoga yangu.
Haya bye.
Haya.
Mimi nilikuwa natoka, lakini naona ugeni unakaribia. Sasa kukimbia ugeni sio kitu kizuri. Karibu maana wengi wanakufahamu, huyu sio nani, ndio umeleta mgeni wangu. Kwa kweli sijui.
Shem. Nia na dhumuni nilomleta hapa pamoja na shoga yangu nikuja kumuomba msamaha.
Shem, naona kama unaenda mbali sana pote, sijui unaelekea wapi. Hiyo shem mimi nakufahamu, lakini sijui kama ni shem. Nachouliza hivi, shem huyu nani?
Shemeji,
Nakuuliza huyu nani?
yote na yote kama nilivyokuambia, kumbuka yule ni shetani. Alipitiwa tu.
Okay, mimi naomba nitambulishe huyu nani? Unajua huyu Samira, mambo yote ambayo alikuwa anayafanya mimi nayajua yote, ambayo nikiangalia kibinadamu hakuna binadamu yote ambaye anaweza kusahau. La kwanza, huyu ana mwanaume anaitwa Steve. Sasa nashangaa naye Steve hapo kwa nini hajaja? Najua kila kitu na uthibitisho ninao kwenye simu yangu sasa. La pili, alivunjia heshima. Maana mpaka hapa muda huu ninapoongea shemeji yangu ambayo shemeji yangu kwa sasa tunakuita bado hujakamilika vizuri. Nimepewa notice nihame kwenye hii nyumba. Kwa sababu huyu hakutumia busara. Amemkuta hapa mtu katumwa kuja kuchukua kodi ya nyumba, yeye kaanza kumvamia, kumtukana, kanisukuma. Mpaka leo shemeji yangu kiuno hichi kinanisumbua. Yote kwa ajili ya huyu Samira. Alikosa chembe tu ya busara. Leo huyu paka pusi. Leo unasema nini?
Shemeji tena. Shemeji, nakupasa tu msamehe. Kumbuka sisi wote sisi tu wakamilifu, tuko chini ya jua. Sisi sio malaika shemeji yangu. Naomba msamehe rafiki yangu.
Alikosa busara nidhamu. Haya, Steve yuko wapi kuja naye? Yuko wapi Steve? Steve yuko wapi?
Msamehe, kumbuka mlipotoka mbali. Ni shetani tu kapitia.
Shemeji wa muda. Asante sana nimekusikia.
Shemeji
Sasa. Twende kumalizana. Twende. Inuka. Twende twende.
Mama, huyu ndio ule mgeni wangu nilokuambia nitakuletea.
Karibu sana baba.
Asante mamangu.
Za siku.
Salama, nimekuamkia kuitikia kwa shikamoo.
Marahaba mwanangu, mambo mengi.
Ndiyo ndio.
Anaitwa Lufingo mama. Lufingo.
Hebu ngoja kwanza.
Ndio.
Baba, samahani.
Mbona kidogo kama sura yako naikumbuka.
Sura yangu
Naikumbuka. Wewe si mtoto wa mzee Mdaula wewe?
Ndio mimi mama.
Unaona sasa? Yaani sura yako ipotee babangu. Kama ni mwanangu umepata. Maana ule ukoo namjua babake ni hawa, unajua tulikuwa jirani.
Unamjua wapi?
Na mmekuwa wote, mlikuwa mnatania na mchumba.
Mazo wangu nafahamu.
Nafahamu fika.
Ai. Hata hivyo si tulihama hapa. Tulihama tuhamia Mbeya.
Oh.
Tuhamia Mbeya, lakini kwa bahati mbaya wazazi wangu walifariki.
Walifariki.
Walifariki mama.
Jamani, pole sana baba.
Asante sana.
Mimi sina hata taarifa. Unajua tena tuko mbali huku baba.
Asante. Ni kweli, ni kweli.
Pole sana. Mimi nafahamu huyu. Maana sura yake yani haipotei. Lakini mwanangu kama kijana huyu umepata. Maana huu ukoo mimi naujua. Ni wastaarabu sana. Haya, lakini nikikumbuka yule kijana yule Steve, yani mpaka yani roho inaniuma kwa kweli. Yule kijana nilimwamini, alikuwa ni mstaarabu sana, alikuwa amenisaidia. Lakini kumbe jamani, kizuri hakikosi kasoro. Yule kijana alikuwa ni Steve baba.
Mama, unajua mama, sio vizuri kumsema mtu aliyekufa.
Mimi lazima nimseme baba kwa sababu gani? Yeye alikuja hapa kwa mikiki, nikajua nimepata mkwe bora.
Ndio.
Matokeo yake kumbe hana ustaarabu chochote.
Ndio.
Ndio maana ulipokuja umenisalimia kidogo nikakaa kimya, nikasema ni wale wale.
Na
Lakini niliposikia hilo jina kidogo nikaangalia nikajua hawa wastaarabu.
kwanza mama nikushukuru kwa kunipokea. Asante sana. Na pia nimefurahi sana kumpata mama, nafikiri enzi hizo alikuwa mlezi. Na mpaka sasa utaendelea kuwa mlezi wangu.
Umekuwa mnacheza cheza mpira pale, umeingia ndani mimi nasema huyu naye wewe ondoka hapa. Mimi unajua.
Na nimeamini kumbe story huwa zinajirudia.
Unaona na milima ikutani, binadamu tunakutana. Kweli baba.
Kumbe tunajifunza kwamba tunatakiwa tuishi kwa kutenda mema.
Karibu sana.
Kwa sababu kama tukitenda mabaya leo hapa mimi ningeona aibu.
Kabisa. Na kabisa, na wazazi wako nao walikuwa wastaarabu, ndio maana na wewe umejenga mazingira haya.
Ni kweli, ni kweli. Nashukuru sana mama kwa kunipokea.
Haya baba, sawa.
Asante sana.
Haya. Karibu sana.
Asante sana.
Hapa ni kama kwenu mwanangu.
Asante.
Mama, nashukuru kwa kumpokea. Huyu ndo alikuwa ananiuliza huyo.
Mama makubwa.
Nilikwambia mambo mazuri hayataki haraka.
Na kweli hata mimi naamini sasa kweli mambo mazuri hataki haraka. Leo umempata ambaye hata mimi nimefurahi.
Ndio.
Mama, itaonekana kama niko tofauti kidogo. Unajua kwenye ajira niliomba ruhusa tu muda mchache sana. Kwa nilikuwa naomba unipe ruhusa yako.
Jamani. Kwani hata chai kidogo upikiwe chai. Jamani.
Hapana, kwa sababu nilipenda mimi mwenyewe maji yamenitosha mama.
Maji ndio chakula babangu. Lakini ifanyeje jamani kama ndio ajira? Basi hamna shida baba, siku nyingine karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Haya mama.
Haya baba.
Haya, asante sana.
Haya jamani.
Haya, haya.
Haya nisalimie huko.
Haya, haya, asante, asante.
Haya.